Mwishoni mwa wiki Zari The Bosslady aliingia katika headline kutokana na tukio lililotokea katika Miss Uganda. Tushasema sana kuhusiana na hiyo story na sasa amerejea huko kwao Afrika Kusini. Miongoni mwa kitu ambacho bado kina maswali mengi kwa watu ni kuhusiana na ukweli wa ndoa yake. Wapo wanaoamini kwamba ni kweli amefunga ndoa na King Bae, lakini pia wapo ambao hawaamini wakidhani kwamba hiyo ndoa haipo, ni geresha tu. Miongoni mwao ni Mange Kimambi, adui yake namba moja kwa sasa, ambaye anaielezea ndoa hiyo kama ilikuwa ni hewa. Lakini Zari The Bosslady haoni noma kuwathibitishia haters wake kuhusiana na uhalisia na ukweli wa ndoa yake hiyo. Ametumia Snapchat kwa kuweka picha hii inaonyesha mikono ya wanandoa hawa wawili. Mkono wa kwanza ni wa King Bae ambaye mkono wake uko juu akiwa ameushika mkono wa Zari The Bosslady, na inaonekana wote wamevaa pete za ndoa, vidole vyao vya chanda, pete unaiona hapo ya King Bae, lakini vile vile pete ya uchumba pamoja na ndoa yake Zari The Bosslady. Amekomenti, ameweka kwa kuandika "he is guarding me", kwamba ananilinda. Kama hiyo haitoshi, ukizingatia amesema kwamba King Bae ni miongoni mwa sura inaongoza kwa kusachiwa sana ama kutafutwa sana katika Google, basi ndio hivyo anazidi kuwarusha roho watu kwa kutoonesha uso, sura ya King Bae. Ameweka picha hii ambayo ameweka Insta story akiwa na King Bae. Sasa King Bae amemkumbatia, amemshika, na selfie imepigwa naye mwenye Zari. Jamaa amevaa suti yake nzuri kabisa hapo, pete yake inaonekana na pete yake naona kavaa mkono wa kulia. Alafu katika caption Zari ameandika "feels good to be home, just woke up", kwamba najisikia vizuri kuwa nyumbani. Sasa ndo hivyo, nadhani anazidi kuthibitisha kwa watu ambao hawaamini kwamba hii ndoa kweli ilikuwepo kwa kuweka picha hizi ambazo bado haoneshi sura ya King Bae, lakini inaonesha kwamba ni mtu na mkewe. Wewe upo katika saidi gani, ya wale ambao wanaamini ndoa ipo ama ya wale ambao hawaamini kuwa ndoa ipo? Na kwa nini hauamini kuwa ipo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.